Ya COVID-19 humu nchini, watu 389 wamethibitishwa kuambukizwa virusi vya korona katika muda wa saa 24 zilizopita. Idadi hii ikiwa ni ya juu zaidi kuwahi kuripotiwa kwa siku moja. Hata hivyo, bado kuna shinikizo kutoka kwa baadhi ya wadau kwamba muda umefika wa kamba masharti kulegezwa ili uchumi ukuzwe. Huyu hapa mwanahabari wetu Brian Otieno.
Chama cha wamiliki wa maeneo ya burudani kimepaza sauti yake kwa serikali na kumrai kiongozi wa taifa Rais Uhuru Kenyatta, kikisema kwamba hali si hali tena katika sekta hiyo ya uchumi.
We have been 4 months out of business and have felt the hardship loss of business, and most of our members have closed down completely. Our employees have rendered jobless and cannot fend for themselves and families.
Mwananchi anaitwa Wanjiku. Huyo mwananchi chini anaumia. Tukiangalia saa hii watu wengi wamekaa miezi 4 nje ya kazi, walikuwa wanategemea hizo biashara kulisha watoto.
Huko Samburu, kamati ya hazina ya COVID-19 imetangaza nia ya kutekeleza miradi katika sekta mbalimbali ili kupunguza makali ya janga la korona kwa wakazi wa kaunti hiyo.
The unemployment rate is growing in number, particularly in urban areas. There are no jobs. The markets are not stable. So we want to complement by supporting with some relief food, enhanced relief food this time.
MERS, Middle East Respiratory Syndrome.
Hayo yakijiri, polisi huko Uasin Gishu wamepokea mafunzo ya kukabiliana na msambao wa homa kali ya korona yaliyotolewa na chama cha wamiliki wa bunduki nchini. Maafisa wapatao 70 walipokea mafunzo hayo huko Eldoret, ambapo kamanda wa kaunti hiyo Johnston Ipara alipongeza hatua hiyo wakati huu ambapo maafisa wa polisi wanatagusana na umma wakikumbwa na changamoto za kuambukizwa korona.
We are proud, particularly at this time, when we find that in our society we still have people who hold the police in their hearts.
The whole point is to sensitize them on the IPC, that is Infection Prevention and Control, as well as a whole idea on what the COVID-19 disease.
Kwingineko, idadi ya Wakenya walioangamizwa na virusi vya korona imepanda na kufikia watu 159 baada ya watu wengine watano kuaga dunia. Hata hivyo, watu wengine 88 waliruhusiwa kwenda nyumbani kutoka hospitalini. Brian Otieno, KTN News.
Mama Ida Odinga mke